Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinaonekana kutrendi na kuzungumziwa sana mitandaoni. E bwana, sasa hivi stori kubwa ambayo inazungumziwa sana mitandaoni ni kuhusiana na mrembo Gigy Money. Mrembo huyu bwana design kama mi Gigy Money nampenda, hajawahi kuchuja toka ingie kwenye game.
Yeah, ni mzuri. Yeah, of course.
Gigy Money hajawahi kupotea kwenye game.
Yeah, isipokuwa yani yeye ni mtu ambaye kiasi anakuwa mzuri zaidi eh.
Ni mwanadada ambaye ka maintain sana. Eh?
Alafu hata kwenye mziki wake siku hizi kwenye mziki kama vile kapunguza sana, kapoa sana.
Amepoa sana kwenye mziki, lakini
Sasa hapo ndo watu wanaanza kujiuliza, alafu amebaki tu mtu wa mtandao tu ya unajua ya
ana enjoy. Lazima enjoy. Unajua sometimes pia una lazima upate ujipe likizo mwenyewe, uenjoy na nini, au sio? Ni kama vile
au mtunzi, unajua hao madada huwa wanatungiwa mziki, unajua anatoa hela alafu anatungiwa mziki. Sasa kuna huenda watunzi wameshapandisha bei. Unajua na hiyo vitu hivyo sasa unajikuta gharama, akisema labda anamwambia kutunga singo moja labda atamwambia hela kadhaa, alafu akiangalia mwenyewe mfukoni mwake hela haitoshi, asema ngoja pia chini kwanza.
Ngoja piga chini, au sio?
Yeah.
Lakini Gigy Money ni moja kati ya artist ambaye ni mzuri, ni moja kati ya video vixen ambaye ni mzuri. Watu wengi wanapenda kumtumia mwanadada huyu kutokana na urembo wake, uzuri wake na nini. Japokuwa wengine wanasema kwamba Gigy Money ukisha kutana naye live ni mbaya, ni mbaya sana, lakini wapi bwana, mrembo ni mrembo tu.
Utakimbia, utakimbia. Okay, sasa unajua Insta bana sometimes ina filters zinawafanya wanakuwa warembo of course.
Filter nini?
Sure. Mimi huwa naamini sana maneno ya watu kwamba hao wengine mastaa ambao tunaona mtandaoni endapo ukibahatika kukutana naye live asubuhi, sio live mchana. Unajua mchana kwa ameshajitengeneza ni ameshaji make up vya kutosha. Asubuhi anaamka, alafu unaona unabisha mlango kwake, utakimbia.
Takimbia.
Utafikiri namulizia Gigi, si ndio mimi? Hapana, namtaka yule, unajua vitu kama vile.
Namtaka Gigi mweupe yule.
Anamtaka Gigi mweupe, kumbe yeye sio mweupe, unajua Mnyakyusa huyu.
Kweli.
Mimi na watu wa Mbeya ndugu zangu. So bana Gigi bana, japokuwa haimbi mziki, lakini amekuwa ni mdada ambao kila siku lazima aongelee mtandaoni sana.
Ndo. Haya, anaongelewa sana, anaongelewa sana. Ni tofauti na Amber Lulu.
Ana make yeah, kweli kapoa, lakini huyu ya nakumbuka juzi aliposti video fulani, alikuwa club Gigi anasema kwamba anaona sasa hivi wale madanga hamuonekani, wale madada ambao wajifanya mnakuja bar, mnakuja club kutafuta wanaume, siku hizi hamuonekani kwa sababu ya corona, afu hela hamna.
Amber Lulu kidogo yeye kapoa poa mwenzake huyu, lakini Gigy Money bado ana maintain. Nani?
Tumebaki wachache tu ambao tunakula bata eh. Anajisifu. Kuna mtu mmoja akaja akacomment kwamba yani usiku huu upo club na mtoto umemwacha wapi? Unaona wewe si mambo akamtukana pale maneno ya ajabu ajabu, akamwambia hivi hana hofu, amelala pia yake nyumbani, labda bibi yako muwanga ndo atakuja amchukue, lakini kama sio hivyo hana mtoto.
Majibu fulani konki.
Majibu konki yeah.
Anasema lakini la sivyo.
La sivyo mtoto atakuwa salama, lakini kama bibi yako sipo akiamua kwenda kumchukua mwanangu ataenda kumchukua, lakini Mungu anamlinda.
Yeye yuko bani anakula bata.
Yuko anakula bata yani ajali yani maisha lazima kila siku aongelewe yani anao akikaa wiki nzima bila kuongelewa anajisikiaga vibaya sana sana.
Anajisikia vibaya, au sio? Sasa Gigy Money tunafahamu bwana, juzi juzi hapa alikuwa anateswa sana na mapenzi na aliweka clip mbalimbali kwenye ukurasa wake wa Instagram ambazo zinamuonesha alikuwa anamlilia yule Mnigeria ambaye waliingia naye katika mgogoro au mzozo, na yule Mnigeria akawa design kama amebeba mabegi yake yote na kuondoka kwenda kwao. Sasa baada ya kuondoka Gigy Money huku nyuma pazia akawa analia sana. Akawa anazungumza na mashabiki wake kupitia ukurasa wake wa Instagram huku analia na nini. Na mimi nilikuwa nakuletea kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na Gigy Money. Of course aliteseka na baadaye aliapologize kwa yule mwamba, jamaa akawa amemsamehe bwana.
Lakini mwenye makosa alikuwa ni mwanaume ba,
Mwenye makosa alikuwa ni mwanaume kwa sababu mwanaume ndo alimtukana mama yake Gigy Money, alimtukana mama mkwe wake.
unaona, lakini kwa sababu Gigi anampenda yule mwanaume
Kwa sababu jamaa na Gigy Money anampenda. Unajua mapenzi bwana anaweza kukuendesha hata mzazi ukamwona wa kazi gani, au sio?
ya kweli, hata kama ya kweli
So sasa hivi mwamba kasharudi na Gigy Money kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kututonya kwamba anatamani kupata mtoto wa pili na amzalie yule Mnigeria.
kwa manake
Anasema kwamba ameposti picha hii ambayo unaiona hapa na kusema kwamba natamani kupata mtoto wa pili jamani, nimzalie bwana Mnaija, au mnasemaje?
anataka mtoto mwingine alafu bana
Nataka mtoto mwingine. Na unajua kitu kimoja ambacho Gigy Money alishawahi kukiongea kipindi cha nyuma, kipindi kile ambapo Tanasha Donna Oketch anataka kuondoka kwenda zake Kenya kuachana na Diamond.
Kenya
Gigy Money aliweza kufanya interview pale Clouds na kusema kwamba kumzalia mtoto mwanaume sio njia ya kumnasa.
yeah. Yeah, okay.
Kabisa.
Kumzalia mtoto mwanaume sio njia ya kumnasa wala sio tiketi ya wewe kuishi naye daima.
Kweli.
Yaani mtoto asikufanye kwamba ikawa ni kigezo cha wewe kujihakikishia moyoni mwako kwamba huyu nitakuwa naye maisha yangu yote.
Kwamba huyu hapa nitakuwa naye ya sure.
Gigy Money baada ya kuongea hivyo, Mama Dangote akachukua ile interview na kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Watu wakatafasiri kwamba Mama Dangote ametupa kijembe kwenda kwa Tanasha Donna Oketch kwamba Tanasha alijidanganya, huenda kumzalia mwanaume ni njia sahihi yeye ya kumfanya aishi na Diamond.
Kwamba ya kubaki. Ya, okay.
Unaona eh? Lakini sasa hivi Gigy Money anataka kufanya chocho kitu.
Kwa anataka kumzalia Nigeria bana.
Anataka kumzalia Mnigeria.
Alafu unajua ile kuna watu baada ya kusema vile hii posti, kuna watu wamechukua ile picha ya mume wake wa zamani, baba wa mtoto, wamekusema ese mwana jamaa kuna kafuga ndevu kama mume wako yule Nigeria, vipi unamrudia? Shita leo jibu ni siri yake bana. Leo aliyejibiwa na Gigi kwamba hata kama akifuga nini mimi sina mpango naye tena, ana maisha yake, mimi na maisha yangu. Mimi na Nigeria sasa hivi naomba niache.
Sawa kabisa.
Unaona? Kwa hiyo bana Gigi anataka kumzalia Nigeria na kafunga yeye mwenyewe kabisa kwamba anataka kumzalia mtoto wa pili.
Anataka kumzalia mtoto wa pili. Manake mtoto wa kwanza alikuwa ni wa Mo na mtoto wa pili ni wa huyu sio Mo Dewji, ya yule mpenzi wake wa kwanza ule ambaye walizaa na mtoto na nini, waliishi kwa kipindi kirefu, waliachana wakarudiana, wakaachana wakarudiana.
Ya mke wake Mo sana wakuja wakachana. Alafu wanafanana Nigeria bana.
Yule jamaa
Wanafanana muonekano kama kidogo wanataka kufanana na Nigeria. Na maana nahisi baada ya kumwacha huyo walipata mtu replacement ambao kidogo wanaendana.
wanaendana au sio?
Yeah.
So Gigy Money bwana, ndo hivyo. Comment za watu hapa ni nyingi sana ambazo wamekuja wakatiririka hapa hivi chini. Wa kwanza huyu hapa anasema kwamba hukomi. Yaani ukomi tu bado umeteswa hivyo, bado ukomi.
Wanamliza. Bado anataka tena kuzaa, yani mwanaume wa kwanza amezaa naye lakini alafu tena bado tena anataka kuzaa na mwanaume mwingine, alafu yani bado watu hawaamini amini yani.
Kuna huyu hapa anasema kwamba wa kwanza unamlea vizuri, mzalie Mnaija uone rangi saba za dunia.
Kwa ni watu ambao wanamkatisha tamaa bana.
Mkatisha tamaa. Kuna mwingine akisema kwamba jamani, hebu mzalie Manifongo. Kuna mwingine akisema kwamba mzalie ila uwe tayari kuwa single mother. Hamna mwanaume hapo.
Kwa watu wa Tanzania hawampendi sana yule mshikaji.
Yule mshikaji hawampendi kwa sababu alionyesha dharau.
Hawampendi wa Tanzania, alionyesha dharau, unajua alafu tena alimdharau Maza.
Na Gigy Money kwa vile tu ya, na kwa vile tu Gigy Money mapenzi yanampeleka puta.
Yanampeleka mapenzi ya mesala.
Ndio maana ameamua kumrudisha, lakini si mwanaume.
Yeah, of course. Kuna wanaume wengi sana maana anamtukana mama yako mzazi, kitu kama kile, alafu nao mwisho wa siku tena anakuja unamrudisha tena sivi mahaba kama yote.
Kuja mwanaume mpaka anamtukana mama yako mzazi na kuwa sio poa kabisa.
Umeona? Kwa hiyo of course sio vizuri bana, inaboa.
Kuna mwingine hapa anasema kwamba endelea kutumika kwa Mnigeria tu. Kuna mwingine akasema kwamba zaa mama zaa. Kuna mwingine akasema kwamba nizalie mimi, achana na huyo Mnigeria. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje, mpe tu. Kuna mwingine akasema kwamba mzalie Diamond, akaweka vimoja fulani vya kuficha sura yake. Kuna mwingine akasema kwamba njoo kwangu mama. Kuna mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba utajaliwa mapacha 6. Kuna mwingine akasema kwamba Gigi nina mwenzio hapa, si unajua lakini vyenye nakupenda eh. Kuna mwingine akasema kwamba you are so beautiful. Kuna mwingine akasema kwamba mzalie tu Mamilo. Aise, comment za watu ziko humu aina mbili.
Yeah.
Kuna za kukatisha tamaa,
Na kuna wengine wanampongeza amzalie.
ya wanampa support kwamba bwana mzalie tu, hamna tatizo na nini, si unajua zile.
Yeah, of course mzalie. Yeah.
Sasa Gigy Money ndio hivyo, ameweza kuibuka na hiyo caption kwenye ukurasa wake wa Instagram ambayo watu wengi design kama ameweza kuitafasiri ni kwamba huyu anaenda kupotea kwa sababu yule mwamba mara ya kwanza alionekana kumtusi mama yake, na Gigy Money sababu ya mapenzi akafanya mpaka mwamba akarudi, lakini hakuwa mtu mstaarabu, hakuwa mtu muungwana, hakuwa hata kama aliomba msamaha, ndio hivyo watu wameshamkataa sasa wa bongo bongo.
Yeah. Huenda jamaa aliomba msamaha wa Tanzania, lakini hawasaidii, yani mwamuzi ni Gigi na mamake mzazi ambaye alitukanwa.
Ewa.
Kwa sisi tumeshakusamehe baba mkwe bana, unaweza kuendelea na Gigi, ndio maana mpaka sisi tunaona wapo wote na mapenzi kama yote.
Kweli. Kweli. Lazima wayaweke sawa kwa sababu mama yake pia Gigy Money anampenda sana mama yake.
Yeah, lazima umpende mzazi.
Kwa hiyo lazima pia wayaweke sawa na nini, au sio?
Yeah.
Bwana, wewe una maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini na sisi kama kawaida tutapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.